Hapo kwanza nicheke ndugu mtangazaji. Kwa hiyo mimi namloga kivipi, anipende zaidi au vipi? Mapenzi tu ninayempa yeye ajui ninachompa mwanae ndani. Kwa hiyo asije akaongea maneno ya ambaye hayaeleweki. Angekaa vizuri na mwanae, na mwanae hawezi kumwambia eti mama mimi napewa kitu fulani na yule mke wangu, haiwezekani kitu kama hicho. Kwa hiyo yaani fikiria hizo za kumwekea mimi dawa wala hazipo kabisa.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Waliokaa hapa mbele yako bwana ni bibi na bwana, ni mara chache sana kuwapata wakiwa pamoja hapo. Unamwona yupo Khadija, yupo na Juma. Juma tuna uhakika kabisa amemkimbia mama yake, amemkimbiza mama yake kwake, hataki kabisa kuonana na mama yake, na mama yake analialia sana. Tupo hapa kupiga nao story tujue nini sababu. Kwanza tutaanza na Khadija. Khadija, habari ya leo?
Safi, mambo zenu.
Mambo zetu poa. Kumbe huwa mnakaa pamoja na jamaa hapo, mnakaa mna relax hivi au ni leo tu leo kwa sababu sisi tumewambia tunawataka mkiwa pamoja?
Mara nyingi tu tunakaa bwana.
Okay, Khadija, tulipiga story na wewe siku za nyuma zilizopita ukasema hutaki kumuona mama mkwe nyumbani, mamake na Juma. Vipi kuhusiana na ile swali, hujabadilisha mawazo?
Msimamo wangu mimi uko pale pale, siwezi nikaubadilisha.
Okay. Mama nini alikuboa wewe ukasema sasa hutaki, na kwa hili linalotokea unajisikiaje wewe kama mkwe wa mama Juma?
Mama mimi kwanza aliniboa kitu kimoja, ile kunifukuza endapo mume wangu yupo pale kwao anaumwa, na kunipakazia mimi ubaya ya kwamba mimi mchawi.
Ndio. Leo mwanae Juma anafika pale anaongea kwamba yeye hataki mama yake ndiye mchawi. Hili likoje ili kumuita mama yake mzazi mchawi?
Si ndo kama hivi nilivyokuambia mtangazaji, na mimi ndo nikakaa ndani na mume wangu nikamueleza yote yaliyojiri. Maana yeye labda kipindi alipo kule kwao labda alikuwa hajui kinachoendelea nje.
Ndio.
Na ndio maana aliporudi kwangu nikampokea na nikamuelewesha jinsi mamake alivyonifanyia.
Okay, we Juma unaposema hutaki kumwona mama, hutaki mama afike kwako, maamuzi yanatoka kwa nani?
Maamuzi yanatoka kwangu,
Maamuzi yanatoka kwako.
kwangu mwenyewe.
Lakini aliyeanza kusema hivyo ni mke wako. Ina maana wewe unamsikiliza sana mke.
Mke wangu, kifupi mke wangu alivyoniambia mambo hayo, na mimi bado upelelezi wangu kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, nimeamua kumfukuza mama.
Yaani wewe nini hasa kilichosababisha mama ukasema sasa hutaki kabisa kumuona mama nyumbani kwako?
Sitaki mama kumwona kwa baba yake mimi. Kwa ushirikina wake, mamangu si mchawi kama nilivyokuambieni, mamangu ni mwanga, hapendi maendeleo yangu.
Ndio.
Huyu mama nimfukuze bwana.
Khadija, wewe unajua kabisa, una taarifa zote kabisa kuhusiana na mmeo kuwekwa msukule na aliyesababisha yote hayo unamjua ni mama yako wewe. Wewe vipi mama mpiga marufuku asije nyumbani kwako?
Mamangu mimi kwa nini nipige marufuku? Siwezi nikapiga marufuku. Ila mamangu ndo nimempiga marufuku asije nyumbani kwangu. Na kama walishirikiana watajijua wenyewe.
Lakini kwa nini uchawi anaonekana mchawi wa upande mmoja ndo asifike nyumbani wakati tunajua kabisa mama Khadija ni kigagula? Kwa nini inaonekana yeye tu mama yako mkwe ndo hatakiwi?
Mamangu bwana, mimi naona kama walikuwa wanamsingizia tu yale mambo yote atakuwa kafanya mama yake mamangu mkwe.
Ile ya kumweka msukule na wewe ulihakikisha kabisa nani alikuwa amefanya. Wewe ulikuwa shahidi, ulikuwa unajua.
Sawa, kwani sababu ni nini kumweka hapo kwa mama? Inawezekana wakashiriki nani yule mamangu mkwe akamchukua kuja kumweka kwa mama, ni mradi tu mama aonekane mbaya.
Sasa mambo ndo haya yaliyotokea leo. Mamako mkwe anafukuzwa na mwanae. Wewe hapo, wewe kama binti, wewe ni hata wewe ni mama vile vile na una watoto. Hilo jambo vipi lingekuwa linakutokea wewe?
Sawa, ningejisikia vibaya, lakini kwanza ningejikosoa mimi nilichokifanya kipi kwa yule mkwe mpaka leo imefikia hatua hii. Ningejishusha, lakini hataki.
Kinachoonekana ni kwamba wewe hapo ulipigwa marufuku usiende kule ukweni, na sababu kubwa ya wewe kupigwa marufuku ni kwa sababu ya mambo aliyoyafanya mama yako mzazi. Hapo unajiteteaje?
Yaani kikubwa kama nilivyoongea mwanzo, ndugu mtangazaji, mama yangu sawa, hata kama alikuwa hivyo mimi sijui kiukweli, kwa sababu hajawahi kunishirikisha kwa lolote. Lakini mama mkwe asinishirikize mimi mambo kama hayo mabaya ambayo sijayafanya.
Wewe hukuyafanya, lakini wewe unashirikiana na mama, na hiyo inaonekana kwa dalili, kwa sababu sasa hivi baada ya Juma kubaki na wewe, sasa hizi Juma hamtaki mama yake.
Amtaki mama yake kwa sababu si yangu mimi, kwa sababu jinsi alivyonyanyasa mimi ndio yeye mume wangu kachukia, kwa sababu ananipenda ndio maana.
Sawa basi, kwa nini asingetumia sababu ya anatumia kumuita mamake mchawi?
Labda mwenyewe naye tukahangaika mwenyewe binafsi, kaenda kuhangaika kagundua mama yake ndo mtu mbaya.
Sawa, wewe unaelewana sana na mmeo na unakaa naye. Mmeo anachofanyia mama yake unaonaje? Akiwezi kuleta matatizo baadaye?
Hamna kitakachotokea, mimi naona kawaida tu.
Kawaida mama anaweza akamtolea radhi mtoto, na wewe huyo ni mmeo, akipata radhi ya mama si unajua matatizo yake.
Laza haitoki bila sababu bwana. Ukionaga hivi yale nani yani kakusudia tu, lakini hawezi kufanya na haiwezi kumkuta laza. Kama kweli mbaya, haimkuti laza yoyote mume wangu.
Okay. Tumeongea na mamake Juma. Mamake Juma anasema sababu kubwa ya mwanae kumfukuza ni wewe unamfanyia mambo mabaya mtoto, yani unamloga huyu jamaa. Vipi kuhusiana naye?
Hapo kwanza nicheke ndugu mtangazaji. Kwa hiyo mimi namloga kivipi, anipende zaidi au vipi? Mapenzi tu ninayempa yeye ajui ninachompa mwanae ndani. Kwa hiyo asije akaongea maneno ya ambaye hayaeleweki. Angekaa vizuri na mwanae, na mwanae hawezi kumwambia eti mama mimi napewa kitu fulani na leo mke wangu, haiwezekani kitu kama hicho. Kwa hiyo yani fikiria hizo za kumwekea mimi dawa wala hazipo kabisa.
Juma, wewe unasemaje?
Mimi sina msemo, mimi uamuzi wangu ule ule, uniache na mke wangu. Mama kanavyosema akitaka aishi aje kuomba msamaha mbele ya mke wangu, mambo tuyamalize.
Unamsikia mmeo anasema ili amsamee mama yake inatakiwa aje aombe msamaha mbele ya wewe. Wewe una nguvu gani kwamba aje mbele yenu?
Sawa, mkubwa akikosea akilijua kosa lake akija mama mkwe bwana nisamee yale yalopita, si ndio tugange mapi. Pia mimi nitamsamee, hamna shida.
Wewe utamsamehe. Kwa nini sasa huyu naye kumsamehe mpaka inategemeana na wewe? Kwa nini kwamba hayo mambo hujayapanga wewe? Kama nakuita kwamba huyu kutoa msamaha mpaka wewe uwepo. Kwa nini?
Sasa mke wake mimi.
Yule ni mama yake.
Sawa, aje mama yake pamoja na mume wangu na mimi mwenyewe tukae tuongee aishe kama anataka hivyo mama mkwe.
Okay, jambo lingine linalotokea siku ya leo ni harusi ya mama. Hilo tunajua vipi, mtakuwepo wote na mmeo kule au utaenda mwenyewe peke yako?
Yani nimwache la Azizi. Haiwezekani. Yani ndani ya nyumba wote. Huwezi amini.
Unaonekana una furaha kabisa mama yako kwenda kule kufunga ndoa. Vipi kuhusiana na wifi yako Latifa?
Latifa bwana, kama nilivyoongea mwanzo ndugu mtangazaji, ametaka aje kiheri, akija kishari, shari zitatokea.
Okay, Juma.
Yeah.
Dada yako Latifa leo ananyang'anywa mume rasmi na anayemnyang'anya ni mama yake huyo hapo, mama yako mkwe. Vipi kuhusiana na hilo unasemaje?
Hilo utajua na wenyewe kama wanawake kwenye harusi utajua na wenyewe.
Yule ni dada yako.
Ni kweli dadangu, sikatai.
Kwamba wewe una nguvu yoyote, ingekuwa ndo mama yako na mama yako mkwe anafanyiwa hivyo na mke wako hapo yupo anafurahia tu, ingekuwa ni sawa kwako? Yaani wewe ndio ungekuwa unafurahi alafu.
Ni si sawa. Ila kwenye harusi nitashiriki, nitakwenda. Lolote itatokea kwa dadangu, tutasaidiana hapo hapo, itajulikana ni.
Dada yako ndo anaenda kuleta fujo kwenye harusi.
Dadangu hawezi kuleta fujo.
Hawezi kuleta fujo vipi na ananyang'anywa mume? Na anayemnyang'anya mume ndo mama yako mkwe.
Dadangu mimi nimeongea naye kwenye fujo, akasema eti fujo. Kama fujo ikitokea, basi kaamua dadangu uamuzi wake mwenyewe kaamua.
Okay. Khadija. Khadija, watu wamekuwa wakilalamika kwamba mmeo bado hajarudi kwenye akili yake, bado haijakaa sawa. Kwa sababu yeye anachosema mama yake ndiye anayetaka kuvuruga ndoa. Vipi kuhusiana naye wewe unapowasiliana naye mnapokuwa nyumbani, vipi wewe unamwonaje? Yupo kawaida kama zamani au kweli tangu vile achukuliwe msukule amekuwa na matatizo kidogo?
Amna, mimi namuona ipo kawaida, kasharudi hali yake vizuri. Sema bado kuna dawa dawa mimi mwenyewe nitaendeleza kumfanyia. Mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Dawa hizo alizozileta babako mkwe au dawa ambazo zile ulisema utazitafuta wewe?
Dawa kuna dawa ambazo mwenyewe nazijua, baba mkwe alishanielekeza kabla. Kwa hiyo zile za kumalizia mwenyewe nazijua. Nitaenda kumtafutia, mambo yataenda sawa zaidi.
Kuna watu wanasema wewe mume wako humpendi. Yeye unachofanya tu ni kwa sababu yani umeshatumia madawa mengi lakini wewe humpendi mmeo, ndio maana hata akipitia matatizo humsaidii sana. Vipi kuhusiana na hilo?
Wajipange uongo mwingine huo umeukosea. Yaani niache kumpenda mume wangu kweli? Waache unafiki. Mimi mume wangu nampenda, tena nampenda ndio maana nampigania awe wangu. Kwa hiyo hao wengine wanaongea kitu ambacho hawakijui tu.
Ke, unasema wanaongea kitu ambacho hawakijui, lakini na sisi tunaona, kwa sababu kama hivyo wanamfanyia kitu kibaya mama yake, lakini wewe unaona ni kawaida tu, unaona ni sawa, anamfukuza mama, lakini unaona kawaida tu. Vipi kuhusiana na hilo?
Hiyo inatokea hiyo, mbona ipo? Yaani hiyo ipo, sio cha ajabu sana. Kama mama ambaye mama kashafanya kosa, inabidi kama alivyosema mume wangu ajishushe basi kwa watoto wake. Japo kwa anasema mkubwa sio kitu gani, lakini mkubwa pia akikosea huwa anajishusha kwa watoto wake. Kwa hiyo mama kama vipi ajishushe ili mambo yaende sawa.
Kuna mambo yamekuwa yakishangaza sana. Kuna mambo yanakuwa yanashangaza sana kuhusiana na hili jambo ambalo linaendelea, kwa sababu wewe yule ni mama yako mkwe, huyu hapo ni mume wako. Wakigombana wakiwa hawapatani, wewe utakuwa na amani kwenye ndoa?
Unaambia hivi, kuna nyimbo inasema akinipenda mume inatosha.
Akikupenda mume na wewe na yeye sawa, na yeye akimpenda mke inatosha.
Inatosha.
Mama yake vipi kuhusiana na mama yake?
Mama atabaki kuwa mama. Kwani sisi hatumtaki kabisa yule mama? Sisi tunampenda kwa sababu nini? Mzaa chema, kanizalia jembe. Umenielewa? Sio kama hatumpenda tunamkataa, ila tabia zake alizonifanyia ndo bado na kinyongo naye.
Kwa hiyo sasa kama wewe una kinyongo naye, inakuwaje na mwanaye naye ahusike? Kwa nini basi naye asingesema yawe ni mambo yenu kama anavyosema kwa dada yake kwamba wewe ni mambo yao wao?
Ndugu mtangazaji, mkiwa mmeshaoana mpo ndani na kuwa nini mwili mmoja. We damu moja, mwili mmoja. Nalosema mimi hawezi kunipinga kwa sababu ananipenda.
Yaani wewe ni damu moja kuliko mamake.
Ndio hivyo tusha share kwanza, tushazaa mimi na yeye.
Kwa hiyo wewe na yeye ni damu moja kuliko mamake.
Mama atabaki kuwa mama tu.
Unasikia Juma kwamba wewe na Khadija ni damu moja kuliko mama?
Ni mke wangu, ni mke wangu nampenda kwa dhati. Mama atabaki kwa mama kama alivyosema mke wangu, ila mama yeye ajishushe tu.
Kati ya mama na mkeo yupi unampenda zaidi?
Mama nampenda kama upendo wa mama, huyu mke wangu nampenda kama mke wangu. Kwa mama na upendo wake, mke wangu na upendo wake. Ila mama alikuwa na ubaya wake, anaona aibu. Akijishusha tu mambo atakaa sawa, umeona?
Anaona aibu kwa ubaya wake. Je, ubaya uliofanywa na mamake Khadija mbona hujauzungumzia?
Kwa ubaya wake.
Na mamake Khadija anakuja mpaka nyumbani kwako.
Kama nilivyokuambia, mama Khadija naye itafika stage naye nitamtimua japo ni mama mke wangu. Watenda mbele kama nilivyomtimua mamangu.
Khadija mama akitimuliwa vipi hapo?
Mume wangu bwana unanichekesha. Mama wangu unamtimua na makosa gani jamani?
Mama yako kama ulivyoona aliniweka msukule, kama alishikana na mamangu mzazi, kwa wote mimi waniache na maisha yangu, nibaki na mke wangu, wao nao angalie maisha yao.
Khadija, hebu mwambie ukweli, nani aliyemweka msukule? Maana yake wewe hapo ulishaanza kusema ni mama yake ndiye aliyemweka msukule.
Kitu usichokijua mume wangu, mama yako ndio yote kasababisha. Kama walichangia mama na mama yako sijui, lakini dhahiri kabisa inaonyesha mama yako. Ingekuwa mamangu mimi, mamangu kwanza sijui kama asinge, yani kwa mama, kwanza mamangu hawezi kufanya hivyo. Mama yako ndo kafanya hivi mradi tu. Kwa picha mwenyewe umeiona.
Yeah.
Kwa nini anifukuze wewe uko ndani unaumwa? Ina maana alitaka kupoteza mimi kabisa uniache. Umeona ndo kusudio la mama yako. Lakini sio mamangu. Yaani mimi nakutoa wasiwasi kwa mamangu. Kweli.
Mamangu nimeongea naye pale, anasema mke wako ndo Khadija ndo kila kitu. Mpaka mimi mama yako mimi unipendi, atuelewane mimi na yeye kaji.
Anataka sisi tu mimi na wewe tuachane basi ndo anachokitaka yeye. Unafikiri anakitaka nini? Labda utakuta labda kashamwandaa mwanamke mwingine kwa sababu yako.
Hamna mke wangu.
We Juma, wewe unakubaliana na mke wako kwamba sababu ya wewe uko huko msukule ni mamako mzazi?
Yeah. Kama nilivyokuambia ndugu yangu, mimi mpaka sasa hivi yani uamuzi niliochukua ni mamangu ni nimethibitisha mamangu ni mchawi, mamangu ni mbaya, ananiharibia mimi maisha yangu. Na hapoelekea ninaweza nikakosa hata kazi. Kwa hiyo nichukua uamuzi wangu ni ule ule tu. Mama kama nilivyomtimua vile aondoke zake, na mamangu na mama mkwe wangu naye kama nikigundua naye kanifanyia mabaya, na wote nitawatimua.
Se jamaa, una roho ngumu sana. Sawa, unachokiongea kinaweza kuwa kina uhakika upande mmoja, lakini ukawa na wasiwasi upande mwingine. Haya yote yanatoka kwako, ni ushawishi kutoka kwa Khadija au ni uchawi unarogwa? Wewe unaonaje?
Huu ni ukweli kutoka kwangu mwenyewe. Mambo hataki laka pale pale napeleleza ni. Kama nilivyopeleza kwa mamangu majibu nimepata, hata kwa mama kwangu nitapeleza pale pale. Tupata majibu naye namtimua.
We Khadija, uliongea naye nini huyu mmeo mpaka akafikia huo uamuzi anaofanya sasa hivi wa kusema mpaka mtaki mamake?
Mimi nimeongea naye tu mambo ya ndani kuhusu kwanza mama yake, jinsi alivyonifukuza na kuniita mimi mbaya, lakini mwenyewe hapo hapo kuna sehemu nilizunguka nikaambiwa bwana yule mama yako mkwe ndo mbaya. Anataka tu akuachanishe wewe na mume wako, kamuandaa mwanamke mwingine kwa sielewi.
Haya, ni sawa, sisi tunakubali. Vipi tumalizie kwanza kwa kuongelea harusi. Vipi unaionaje harusi ya mama leo? Itakuwaje kwaje kwa leo?
Harusi pambe tu. Kuna kamati inapika huko. Mambo ndo kama hivyo.
Naona mmependeza mapema.
Watu wageni wengine washakaribia karibia, mwenyewe ndio nishatoka saluni nimejiweka kama mnavyoniona. Basi na ndo nataka niende pale nianze kukaribisha wale wageni rasmi.
Wageni wale wakaribie ndani.
Wengine.
Unamwambiaje mmeo naye?
Asa mume wangu wewe, kuna marafiki wako wa kiume wale, inabidi wewe ndio usimame nao wale.
Ndio.
Mimi nitasimama na wale rafiki zangu wa kike, wewe wale wa kiume utasimama nao wewe, utawakaribisha.
Haina shida mke wangu, tuko pamoja.
Basi hamna neno, nakupenda mume wangu.
Anami pia.
Okay, jamani, asanteni kwa muda wenu. Labda kama una neno la ziada Khadija.
Mimi sina neno la ziada zaidi ya kumwambia, kumsisitiza huyo mama mkwe na mwanawe, karibuni, tunawakaribisha.
Mama mkwe.
Mkija kiheri, heri itaendelea. Mkija kishari, mtaona kitakachoendelea.
Okay, asanteni sana.